Vipi? Mbona hivyo? Kwema lakini?
Kwema.
Leo mbona mmekuja kuleta hesabu mapema?
Hamna jamaa inifuata kunipa taarifa kuwa chombo kimeibiwa.
Kama sijakusikia vizuri. Chombo kimeibiwa. Songa. Kweli chombo kimeibiwa? Hivyo ulivyo. Kweli unaniaminisha hichi chombo kimeibiwa? Huna jeraha, huna kovu, huna vumbi hata kidogo. Hebu niambie kimeibiwaje, ibiwaje sasa? Ili mimi nipate kuridhika kweli chombo kimeibiwa.
Nahisi kama wale jamaa wameniwekea madawa kwenye matunda mzee.
Songa, kuna tunda gani ambalo wewe hujawahi kula? Tunda gani lenye thamani zaidi ya pikipiki, zaidi ya milioni 4, milioni 5? Kweli unaenda kula tunda? Wewe unashindwa kununua tunda 100, 200? Eti umeibiwa chombo kwa ajili ya matunda? Hapana, mimi hiyo niingia akilini. Labda tu niwaambie ukweli. Chombo changu mimi hakijaibiwa. Kilichoibiwa ni chombo chenu. Mimi mahesabu yangu yako pale pale na nahitaji mahesabu yangu, si vinginevyo.
Umemsikia mzee alivyosema hivyo? Ndio hivyo. Kwani babu umekueje kueje yani? Maana kutoka ndani kwa mzee maelezo yako sijaelewa elewa. Kwani umeibiwaje ibiwaje yani?
Alikuja jamaa mgundini pale.
Unaona nipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo, kaanza endesha boda boda, barabarani kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa. Tamaa nafosi mishemishe, ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, penda kazi yangu boda boda, japo wengi wanaizarau boda boda, ila mimi nakoma tu boda boda, ipo siku nitatoboa tu boda boda, japo wengine wanaitumia vibaya, wanachukua wake za watu boda boda, wanapola mali za watu boda boda, wanatembea na wanafunzi boda boda, ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe, na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu boda boda, penda kazi yangu boda boda, japo wengi.
Yaani mwanangu umeibiwa kizembe kiasi hiko rafiki yangu. Na umri wote huo. Na umemsikia mzee mwenyewe alivyosema kule ndani ujue. Bibi yake kanunua shilingi ngapi? 3,500,000. Umemsikia mwenyewe alivyokasirika ndani huko. Sawa, mnafanyeje sasa kuhusu hilo swala?
Anyway, mimi nitapambana. Nitajua namna gani ya kumlipa.
Haya, ujue wewe kunikimbia mimi huwezi, sababu familia yako yote mimi naijua. Ndugu zako wote nawafahamu. Ushanifahamu eh? Sasa ukimbia wewe huwezi. Sawa, kama ndio hivyo.
Asante mwenyekiti. Mimi bwana, ujio wangu nimekuja na swala moja. Limenikaa hapa, limenikera kweli kweli. Na kijana wangu yule nilishawahi kuja kuandikishana naye mkataba kuhusu bodaboda zangu. Akawa analetea pesa zangu kama kawaida. Lakini cha kushangaza amekuja leo ananiambia eti ameibiwa pikipiki. Sasa basi, umeibiwa pikipiki, hana kovu hata la kufinywa, hata vumbi hana, chochote hana, msafi kama alivyo. Anakuja ananiambia kaibiwa pikipiki yangu. Nikamuuliza umeibiwa ibiwaje wewe hiyo pikipiki? Nipe kwanza maelezo. Ananiambia eti kapewa tunda na abiria kala, sijui limewekwa vitu vya usingizi, kajikuta katupwa. Nikamwambia hilo mimi sitaki kulisikia. Sitaki kulisikia. Pikipiki yangu mimi nina uhakika bado unayo. Mimi ninachotaka ni mahesabu yangu. Hiyo iliyoibiwa hiyo. Nimemwambia kabisa, hiyo iliyoibiwa ni ya kwake. Mimi mkataba wangu uendelee pale pale. Na tumekubaliana. Mkataba wangu utaendelea pale pale mpaka utakapokoma. Masuala ya kuibiwa pikipiki mimi sijui. Iliyoibiwa ya kwake, ya kwangu mimi bado ipo na hesabu. Sasa hapa mwenyekiti, sikuja kutoa taarifa rasmi, isipokuwa tu nimekuja kutoa ushahidi. Makubaliano yetu akivunja, sasa hapo ndo nitakuja rasmi kwenye vyombo vya sheria.
Mimi bwana nimekuelewa mzee Momba vizuri tu. Unajua vijana siku hizi wamekuwa wajanja wajanja sana. Yaani wamekuwa wajanja kupitiliza, ili mradi tu kumeki na kumkimbia bosi yale mahesabu kuwa yanaenda sawa. Kwa hiyo mimi nimekuelewa na mkataba wake ule upo hapa, huo muda uliompa tu usikilizie. Atapokwama tu wewe njoo, tunalifanyia kazi. Halina tatizo.
Mimi nashukuru mwenyekiti kwa kuwa umenielewa kwa haraka zaidi.
Naam, mimi nipo pamoja na wewe mzee wangu.
Kanichanganya sana kijana, acha mimi niende.
Pole sana.
Lolote utakalojiri tutafahamishana.
Sawa, karibu.
Asante.
Vipi nitaishi mjini, sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo, kaanza endesha boda boda, barabarani kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au.